Saa 24 hiyo pesa niipate ndani ya mikono yangu, na taarifa hizi endapo zikifika polisi, wewe na Chaneno nitawaua.
Dada, mimi naona unyamaze kulia kwa sababu unavolialia ni kukufuru. Cha msingi sasa hivi hapa sisi twende kwanza polisi. Tukaishtakie Jamhuri ya Muungano. Haya matatizo yetu yafikishe kituo cha polisi.
Hapana, amenikatalia. Amebaki kitendo lima polisi atamuua, mimi siendi.
Sasa dada, wewe unavyodhani msaada wetu uko wapi? Na bwana kila siku anazidi kukusumbua. Na hatujui mpaka sasa hivi ndugu yetu yuko wapi. Au watakusumbua wewe, watakusumbua wewe, watakuchoka, watakuja kunisumbua na mimi nitashindwa hata kupata usingizi kwenye kibanda changu. Sababu lazima tutahamia kwangu, mimi ndio rafiki yake kipenzi.
Wamesema wanataka milioni 20 na kitu sela ndani hamna.
Ndio maana nakwambia dada, watakuja kucheta kibanda chako moto hao. Mimi niko mbali, niko huku mpaka unakuja kuzulika wewe. Mimi wakati wewe napata taarifa wewe dadangu kushapata matatizo. Ndio maana nikasemaje, serikali ipo. Serikali ina mkono mrefu. Umeelewa bwana? Tukahangaika japo kwa amekwambia sio atakuua, atafanya hawa hawana uwezo wa kukuua wewe. Mbele ya serikali. Serikali ndio kila kitu. Serikali ina nguvu. Tupo ndani ya Jamhuri ya Muungano. Kwenye nani pale upo kuna kimwenge, kuna kijembe pale, kwenye ule mwenge. Ile ni Jamhuri ya Muungano. Maanake Jamhuri ya Muungano iko thabiti na iko sahihi katika wananchi wake. Katika Tanzania yetu sisi tumejalikiwa, tumebarikiwa kwamba ni nguvu ya serikali kuliko mali yoyote. Ujasiri mkubwa, serikali iko macho na ndugu zake na familia yake.
Mimi sitaki.
Familia ndio sisi.
Asije mdogo wangu, mimi nitabaki na nani? Baba na mama wote hawapo. Kwa nini mama ameniacha?
Dadangu, usiende kwenye umama kwa sababu unapotaka kulia kumtaja mama manake hata mimi mwenyewe saizi hapa utaniliza. Na mimi nikianza kulia dadangu unanijua, nabimbilika hapa kote hapa. Ndio maana bado nazidi kuzuia moyo wangu kama mtoto wa kiume. Mimi nachokuomba dadangu unyamaze, stamili. Mimi nitalifuatilia kama kaka yako mwingine. Si umeelewa? Mimi nitalifuatilia kwa nguvu na kina.
Naomba nisaidie, mimi naogopa.
Hakuna shida. Hakuna shida dadangu.
Asije akamuua mdogo wangu, mimi nitabaki na nani mimi jamani?
Hauliwi mtu hapa, nikutoe tu hofu, hauliwi mtu hapa. Swala kuliwa mtu hapa hakuna dadangu. Mimi nitalifuatilia, nitaliwekea mkazo ili swala. Si umeelewa? Nyamaza kulia dadangu. Nyamaza kabisa. Cha neno, mbona utafutia neno?
Kipenseli vipi bwana, namtafuta mdogo wako simuoni. Nimefika mpaka nyumbani kwako, nimewakosa wote wawili eh? Vipi bwana, mimi namtafuta namdai. Ananikimbia kimbia, adabu gani hiyo? Tunafanya biashara kwa mapenzi, tunakubaliana katika mitikasi yetu. Basi inapokuwa pesa tunaanza kukimbiana. Ndio ile kauli ambayo anasema kukopa sherehe kulipa matanga. Manake nini? Kama kunaliwa kwa mwali na kwa kungu kuliwe pia. Sio tunakimbiana kimbiana bwana. Wewe ni dada yake bwana. Lazima nitoe dukuduku langu, naumia bwana. Kwani ananifanyia vitu vya kishetani bwana? Mimi mtu mzima, mambo ya kumtafuta mtoto mdogo tena kuanza kudaiana daiana visenti senti si jambo zuri. Yuko wapi ndugu huyo?
Yaani mpaka hapa tunapoongea sasa hivi Chaneno ameshatekwa.
Katekwa.
Ndio wanasema kwamba ana milioni 20 na wewe wamekutaja.
Katika hiyo milioni 20 na mia mmetajwa. Hao watekaji wananijua.
Mimi sielewi, kuna mtu amekuja pale sio Nagwa sijui anasema kwamba kuna milioni 20 na wewe pia amekutaja huko.
Ah! Mtoto tayari kashaniletea fusho huyu. Hili ni dhima kubwa hili. Kantia kwenye matatizo na umri huu. Haya nitekwe. Mambo ya kutekana yanajulikana. Usipouliwa basi utafanya vitu vya madhara, watakudhuru. Eh bwana, wewe tuwasiliane sasa, itakavyokuwa kivyovyote utakuwa unatuletea chakula huko tutakapopeleka. Kama hospitali. Hili jambo nilijua tu kabisa. Mwanzo ulikuwa mzuri lakini mwisho wake lazima uwe mchungu. Vitu vingine vya kijinga mimi ovyo, mimi nashawishika pasipo sababu za maana, naanza kutafutwa na tekwa makambo haya.
Tulia.
Nimetulia.
Tulia.
Mbona nimetulia? Bwana, si nimetulia.
Tulia. Tulia.
Hey!
Tulia, sijakwambia pige makelele.
Aya.
Unataka kumpa mtu faida?
Hapana.
Eh?
Bwana, nikwambie kitu kaka Jambazi.
Uniambie nini?
Nikwambie kitu mwanangu. Laiti ungepata nafasi ya kuijua siri, usingepoteza muda wako.
Siri gani? Siri gani? Siri gani? Siri gani?
Bwana, hii ya kunitaka kuswala.
Siri gani? Sikiliza. Wewe ndo na milioni zangu 20.
Jamani.
Twende huko nitakapotaka mimi uende. Na inabidi uende.
Sawa.
Unaelewa?
Sawa ndugu yangu.
Wewe si ndo na hela yangu.
Sawa ndugu yangu.
Tuondoke. Tuondoke.
Jamani. Laiti mngejua siri, msingepoteza muda wenu kuniteka.
Tuondoke, si ndo mimi. Tuondoke.
Niambie tu nikwambie ukweli.
Hebu nyamaza bwana, uniambie vipi?
Usiniamkie nishatekwa bwana. Bwana, hebu niacheni mzingue udogo. Ananiamkia nini sasa? Niacheni mpe ngumi kama 8.
Mbona ongea sana?
Awa. Tunaondoka. Kwani si nimekubali
Nyoosha sasa. Oya wewe.
Tunaondoka bwana.
Ukolende na.
Unajua
Dada. Serikali.
Habari za saizi dada.
Salama.
Naitwa Afande Yunge, nimekuja na mwenzangu Afande Mandondo, tumetoka kituo cha kati. Lengo la kuja hapa ni kwa ajili ya kufanya upelelezi kwa tukio ambalo limetokea la upotevu wa mtu, ili tuweze kupata taarifa ambazo zitatusaidia katika upelelezi wetu wa mwanzo kwenye tukio hili. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushirikiano wenu.
Sasa kwani umeambia mapolisi silikukatalia wewe?
Dada, tatizo ni kubwa sasa hivi, limeshakuwa kubwa ile tatizo. Limeshakomaa sasa hivi, tatizo limeshakuwa na ukungu. Watakusumbua wewe, mwisho wa siku watakuja kunisumbua na mimi pale nyumbani kwangu kwenye kibanda changu, nitashindwa kupumzika mimi. Nikaona bwana niambie serikali iko vizuri tu.
Anaosema huyu kaka ni la kweli. Kwa hiyo dada, nilikuwa naomba ushirikiano wako ili tuweze kumsaidia ndugu yako. Ana siku ngapi amepotea?
Siku ya tatu.
Leo siku ya tatu. Alikuwa anaitwa nani?
Chaneno Julius Lawa.
Nani alikuwa mwisho kumuona?
Aliondoka asubuhi sana, sikumuona.
Mara ya mwisho ulimuona amevaa nguo gani?
Alivaa shati nyeusi na kaptula ya jinsi.
Shati nyeusi na kaptula. Ana umri gani?
Ana miaka 22.
Miaka 22, okay. Basi dadangu, nikutoe hofu. Sisi ni jeshi la polisi, tupo kwa ajili ya kuwalinda nyinyi raia na mali zenu. Tutahakikisha ndugu yako amepatikana. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu.
Haina shida bwana, jitahidini mtu apatikane bwana.
Umemwona mwenzako tulivyomfunga pale. Yote hii kwa sababu tunataka milioni 20. Na wewe ndio utatupa jibu la hiyo milioni 20. Unaonekana mstaarabu sana. Na sisi tunapenda mtu mstaarabu. Endapo utasema ukweli, hatutakuua. Ila hii kwa kweli tutakufanya kitu kibaya. Mara mwisho uliongea kwenye simu ukasema kwamba hiyo pesa mmempa dada yake na huyo kijana. Tumefanya research zetu, hiyo pesa haikupatikana. Tueleze pesa tunaipata vipi muda huu? Tupe ukweli wa pesa, tupate hiyo pesa.
Ile milioni 20. Huyo bwana, mimi niambie kitu kimoja. Yule bwana ni tapeli wa wanawake. Tunachokifanya mimi na yeye, akiona mademu amekaa sehemu au anataka kujikweza, kujimwamba fai, wanasema watoto wa mjini, ananipigia mimi simu. Bwana mwanangu, hiyo dili ya milioni 15 ikoje? Na mimi najisemesha pale, wale mademu wanaingia kingi, wanamuona mtu mwenye hela, lakini uhalisia wa mambo red handed, hakuna milioni 20 wala 5,000. Milioni 20 nyingi, hatuna dili hata la shilingi 10,000. Mmepoteza muda wa bure. Nilikuwa namwambia huyu bwana, ndugu yangu, niambie nikwambie ukweli, usiniteke mimi mwenzako ni mtu mwema, sipo katika masuala ya vyama vya siasa kwamba labda nina ugomvi na huyu au naimba miziki naisema siasa naisema serikali. Mimi ni mtu mwema bwana.
Wala siko katika vurugu vurugu, naishi katika principles za nchi yetu inavyotaka, natenda haki. Unanitekea nini bure? Unapoteza muda wako. Wewe nilikwambia unapoteza muda, usiniteke mimi, hakuna chochote ninachokijua. Ndugu zangu, hakuna milioni 20 wala milioni 2. Hii milimi kubwa sana hii. Pigeni kazi wazee, pigeni kazi. Haya mambo ya kutekana tekana, mambo ya kishamba haya. Hakuna pesa hiyo bwana. Labda tu nimejielezea na nimeeleweka. Hakuna pesa hiyo. Sisi ni waongo tu, ni mbuli kumromo.
Kwa hiyo tulikuwa tunajisumbua, tunafanya kazi ya bure.
Mmejipotezea muda bure.
Usicheke.
Sicheki.
Ah, sawa sawa. Kwa hiyo ni vizuri tukakuachia wewe ndio ukapumzike.
Tawashukuru. Tawashukuru sana ndugu zangu.
Na unapenda kwenda kupumzika sasa hivi.
Sana. Kuna mtu anapenda dhama ya kupigwa pigwa.
Tumwachie akapumzike huyo.
Akapumzike.
Unakwenda kupumzika wapi?
Kwa haya madhila niliyoyapata haya lazima nirudi kwetu Unguja nikachinjiwe kuku, nitoe nuksi hizi nguo nichome moto, ninyolewe na upara kwa sababu nimeponea kwenye mdomo wa mamba.
Sawa. Na sisi tunataka ukapumzike Unguja huko huko
Hey, sawa.
ili tusiwe kero tena. Sawa eh? Tuagane.
Aya baba. Mbona wewe usirudie tena kutekateka watu eh? Mimi mstaarabu, ungekuwa mwingine nakupeleka polisi.
Pumzika kwa amani. Rest in peace. Pumzika kwa amani.
Bosi, yule kaka toroka.
Atoroka?
Dada. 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 Dada.
Mdogo wangu,
Dada.
ulikuwa wapi?
Dada, waliniteka. Waliniteka watu wabaya.
Njoo basi ukae kwanza, kaa chini. Una ulivyoumia.
Dada.
Ulikuwa wapi kwani?
Dada. Waliniteka watu wasiojulikana. Yale aliyomkuta Roma ndo alinikuta mimi dadangu.
Una ulivyoumia.
Dada, jamaa wanapiga.
Una ulivyoumia.
Dada, mimi nakumbuka maneno yako dada. Wakati nimekamatwa mimi nikakukumbuka sana tu. Ulinishauri mimi bwana nifanye kazi, niache ulava boy, kujali wanawake, kuaibia wanawake. Mwisho wa siku mimi kazi ile nilikuwa nikifanya imenitokea puani dada.
Unajua alipo lakini.
Najua mpaka alipokaa, mpaka nyumbani kwao wanapajua, jamaa wanapiga sana wale.
Basi twende tukaripoti polisi, asije akakufuata tena.
Tukaripoti polisi.
Ndio.
Ah, sawa twende dada. Twende tu, wataniua wale.
Taratibu.
Kwa nini mtu anatoroka mbele yako? Tumekuacha kama mlinzi hapa, sisi tunaendelea na mambo mengine. Alafu jinsi anavyoonekana huyu mtu ametoroshwa kwa sababu ile kamba haikukatwa. Ile kamba imefunguliwa na alikuwa hana uwezo wa kujifungua. Sema kweli. Sema kweli Jojo, nitakuua.
Bosi, mi nilimwonea huruma kwa sababu sikuona mafanikio yote ya kupata hizo pesa.
Ulimwonea huruma.
Ila nisamehe bosi, usinifanye kitu.
Hii ila kwa kweli umemwonea huruma.
Ila nisamehe bosi. Usinifanye kitu.
Unaongea na mimi umevaa miwani tangu mwanzo, una makosa. Kwa tukusamehe, tumsamehe,
Tumsamehe.
tunakusamehe sawa, ila usirudie tena.
Asante bosi.
Hatutopenda kuona kitu kama hichi kinajirudia katika maisha yetu yote, sawa? Njoo, njoo, njoo. Yaani